Kitendo cha kocha Miguel Gamondi kugoma baada ya mechi ya Tabora United pamoja pia na klabu ya Yanga kuweza kufungwa goli 3, unaambiwa akapewa taarifa ya kutokea kwa kikao cha dharura, ila cha ajabu ni kwamba kocha Miguel Gamondi akaona sio wakati mzuri wa kuweza kuzungumza na klabu Yanga, na hivyo akaamua kugoma usiku ule ule na kutaka kuondoka na kuelekea katika sehemu ambayo yeye kama yeye alikuwa anaamini kwamba ni sehemu ya utulivu kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi miemko imekuwa ni mingi sana na tayari wameshaanza kumpressurize kocha Miguel Gamondi kuanzia wanachama, mashabiki pamoja pia na uongozi kwa ujumla. Yaani umekuwa na stress baada ya kuweza kuona kwamba Yanga inaanza kupotea mdogo mdogo, ili hali watu hawajazoea, na kama unavyojua kabisa kwamba Yanga iliweza kuonekana sasa hivi ipo kwenye piki ya hali ya juu. Hivyo kwa hizi changamoto ambazo zimeweza kujitokeza ndani ya muda mfupi, sio changamoto ambazo wanayanga wanataka kuzivumilia, bali wanataka changamoto hizi ziweze kuisha haraka iwezekanavyo. Na mpaka sasa hivi taarifa pia tulionayo ni kuhusu kocha Miguel Gamondi kuweza kuachana na klabu ya Yanga soon as possible, kutokana pia na hali halisi iliyopo mpaka muda huu. Anaanza kuona kwamba yani changamoto tu ndogo zimeweza kufikia hatua mpaka anaanza kutukana na kushambuliwa katika mitandao ya kijamii, na kama unavyojua wenzetu Uswahili huwa hawapendagi. Kwa hiyo kwa kocha Miguel Gamondi mwa Argentina, huenda kukawa na taarifa nyingine ambayo itabidi mashabiki waweze kukubaliana nayo tu ya kuweza kuondoka ndani ya klabu ya wananchi. Kwa hiyo cha muhimu sana, hebu toa ushauri, maoni kile ambacho unakiona kwa upande wako kumhusu kocha Miguel Gamondi. Ni nini anafeli ama je, ni mashabiki ndio wanaofeli kuweza kumpressurize kocha Miguel Gamondi? Muhimu tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboy Media.